Kama Wakenya ili tubadilishe uchumi, tuanze mfumo mpya wa uchumi ya kujenga mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda juu. Wakenya wenzangu, ninawaomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni siku bora ya kuhakikisha kwamba ukombozi wa taifa letu tumeweza kupeleka taifa hili la Kenya kutoka kiwango kilicho mpaka kiwango cha juu. Ninamwambia rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, pole sana Rais Uhuru, ole wako Rais Uhuru. Kwa miaka 10 umekaa kwa kiti, hata hujafanya mentorship kwa kiongozi hata moja. Wewe unaenda kurokota mzee wa kitendawili ambaye amekuwa pale kwa miaka mingi, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Sakaja, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Ndindi Nyoro, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Kimani Ichung'wah, wewe ndio ukakuwa kama ule mfalme Herode. Ukiona mtoto yoyote mwenye atakuwa anaenda mbele kesho, unamkatakata, unamuangusha, unavunjavunja, lakini wewe sio Mungu. Mungu ni mkuu, ametushika na atatuinua kwa kiwango kingine. Sisi tunaamini ya kwamba kwa sababu Mungu anaketi kwa kiti cha enzi, tutaenda kupiga kura tarehe 9. Ataweza kuconfuse wale kina Matiang'i na kina Kibicho, watashangaa nini imewaingia. Wale machifu wananunuliwa kuharibu kura, Mungu atawapindua wawe wa kwanza kupigia Ruto na Gachagua. Sisi tuko na imani, hatuna wasiwasi vile tumeangalia na vile Wakenya wameketi na vile Mungu ako kiti cha enzi. Tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya itakombolewa, uongozi mpya utakuwa ndani na tutasonga mbele sisi kukomboa taifa letu. Mnakubaliana na sisi Wakenya? Tunawapenda Wakenya. Ninawaomba namna hii, pale mimi natoka huko bonde la Ufa, Wakenya kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa dini zote wameamua kuishi kama wandugu. Hata wale vibaraka wa serikali walipoleta uchokozi, Wakenya wakasema haiwezekani tena Mkenya kupigana na Mkenya mwenzake. Twende kura tarehe 9 kama ndugu na dada, na tujenge taifa litalakokuwa bora. Ninaombea rafiki yangu huyu Sakaja kura kuwa gavana wa Nairobi. Huyu Sakaja ni mpenda wote, ni mpole, ni mtu mwenye akili nyingi, na mimi naamini yeye atabadilisha Nairobi yetu na ataunganisha Nairobi. Naombea Bishop Margaret Wanjiru, naombea pia ule mama wetu Millicent Omanga. Wote nimefanya kazi na hawa na ni viongozi wazuri sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nawakumbusha tena Simon Kaeke Mulwa na Penina Karambuli Ntari, tafadhali mjitokeze, tuko na vitambulisho vyenu mmepoteza. Ningependa kutambulisha MCAs wa Nairobi, simameni pale mko, msije hapa hizo kamera ziwaonyeshe. Tuko na MCAs karibu 100 ambao ni wa Kenya Kwanza, MCAs wa UDA, MCAs wa ANC, MCAs wa Ford Kenya. Asanteni, najua tutakuwa na majority kwa county assembly, sawa sawa, pamoja. Asanteni ma MCA wangu. Sasa wacha nimwalike Speaker wa Bunge la Kitaifa, party leader wa Democratic Party, JB Muturi. Wapi makofi ya speaker?
Nairobi oye! Nitakuwa mfupi kwa maneno. Order Nairobi. Order, order, order Nairobi. Eh? Let me just remind you, hii kura ya tarehe 9 is a vote to end impunity in Kenya. It is a vote for economic emancipation of our republic. It is also a vote to end slave owner mentality in leadership, in political leadership in this country. Nasema hivi kwa sababu Hatungetaka wakati mwingine ule katika uongozi wa nchi yetu kuwa na viongozi ambao wanafikiria wale ambao wanafanya kazi nao ni watumwa wao. Tulikuwa pamoja, tulimchagua rais wakiwa pamoja na William Ruto. Sio Ruto aende akawe mtumwa wake, ni awe msaidizi wake. Sisi wengine wote tulikuwa tunawasaidia, lakini wale wengine pale wanafikiria sisi ni watumwa wao. We are not, and we are going to show you on 9th of August that this is the defining moment when Kenyans will say enough is enough is, and freedom is coming into this land. Harambee! Sasa Nairobi naona kama tumeamua. Si mimi nifanye ile kazi yangu nafanya kule bungeni. Mtanionyesha? Umeamua ati tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne hii inakuja, wakati tunapeleka mzee wa kitendawili Bondo, na wakati Uhuru anapelekwa na katiba Gatundu kupumzika, tunamuweka rais wa tano William Samoei. William Samoei. As many as that opinion say aye. As many as the contrary opinion say no. The ayes have it. Thank you very much, Kenyans. Asante sana.
Asante sana. Kama Rais Uhuru anaona marafiki wake wote wako hapa, wale ako nayo hao hawajawahi kuwa na yeye. Ajiulize, mbona JB ako hapa, mbona Sakaja ako hapa, mbona Ruto wako hapa? Na nyinyi mjiulize swali, sawa sawa. Sasa kuna huyu anaitwa Caroline amesimama Lang'ata, please kuja haraka haraka, na huyu Kio ambaye anasimama Nairobi pia haraka haraka. Nixon, uko na bahati, huyo msichana anasimama MP amesema anajiuzulu, akusupport. Haraka haraka please, hatuna time, hatuna time. Kama uko mbali tuache hiyo. Haya, huyu jamaa anakuja, anaitwa Kio, ako kwa debe ya governor wa Nairobi wa Ford Kenya, nasikia anataka kunisupport.
Nairobi eoe, Nairobi ya. Mimi nilikuwa nimesimama kama gavana wa Nairobi kwa chama ya Ford Kenya, lakini hadi hapo jana nimeamua nimuunge mkono ndugu yangu Johnson Sakaja. Kwa hivyo tukiwa pamoja, tuweke kura zetu kwa debe moja ya Sakaja na ya William Samoei Ruto.
Asanti. Pia Lang'ata tuko na huyu msichana anaitwa Caroline. Si mnamuona huyu supu? Mulimuona kwa debate ya MP wa Lang'ata? Anataka kusupport Nixon.
Karo, nashukuru, utafanya kazi pamoja. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kuna Mheshimiwa Sylvia Mulama alikuwa hajasalimiana, haraka haraka tuende kwa mdosi.
Asanteni sana. Wapi kura za Kenya Kwanza? Asanteni. Wapi kura za Sakaja? Wapi kura za Sylvia Westlands? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa yule Penina alipatikana wa ID, ule amebaki ni Simon Mulwa. Kama unajua huyu Simon utuonyeshe, sawa sawa. Hii ni kura ya Isili naiona hapa. Sasa mwache nimkaribishe Papa wa Roma, Senator Moses Wetangula wa Bungoma na party leader wa Ford Kenya. Wapi ngoma ya Weta?
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wacha nione kura za William Ruto. Wacha nione kura ya Sakaja kama gavana wetu. Wacha nione kura ya Bishop Wanjiru, kura ya Mama Miradi na wana Kenya Kwanza wote. Yangu itakuwa machache. Tumetembea Kenya mzima, tumeonana na Wakenya, Tumezungumza na Wakenya na Wakenya wametupa ahadi, na tunawaamini Wakenya kwamba hiyo ahadi ni ya ukweli, kwamba tarehe 9 watapigia William Samoei Ruto kura. Sisi kama Kenya Kwanza, we believe in fairness, we believe in the rule of law. Wakati wamejaribu kutufungia hii kiwanja, tuliwaambia tutapeleka mkutano Kenyatta Avenue. Wamefungua hawajafungua? Wamefungua hawajafungua? They should get to know that the power of the people is greater than the people in power. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tumekuja hapa kuambia Wakenya ya kwamba we are on the threshold of history. We have fought the good fight. We have kept the faith. And now we are here before you to declare loud and clear that on the 9th of August, Kenyans will decide. In fact, Kenyans have decided. You will go to formalize your decision and make the fifth president one William Samoei Ruto. Our incoming president, you should remember, in 47 BC, Julius Caesar fought a fight in Zela in modern-day Turkey. And when he conquered the war, he said, Veni, Vidi, Vici. Meaning, I came, I saw, I conquered. And on 9th, you will stand and proclaim, Veni, Vidi, Vici. You came, you saw, you conquered. And Kenya will have a new dawn. Kenya will be a new country, devoid of cartels, devoid of state capture, devoid of destruction of state machinery, devoid of destruction of constitutional offices. Na Wakenya wameamua, never again shall this country give power to a person who is so incompetent, who is so hateful, who is so, I don't want to use that word, but I want to tell you, we will never have an Uhuru again in Kenya. We should not allow an Uhuru again in Kenya. We don't want to have a vicious and vindictive president. We want a president who appreciates and knows what people are and what people's needs are. Finally, ile kura mnaenda kupiga ni ya kuteremusha bei ya unga, ni ya kuteremusha bei ya mafuta, ni ya kuteremusha bei ya maisha na kuinua mtu wa chini apande juu. So on the 9th, Mr. President, you'll declare you came, you saw, you conquered. May God bless you, people of Kenya.
Asante sana. Sasa kuna jamaa ameacha kia senke hapa. Hii na insurance ya senke 974H pikipiki. Kwani wewe ni waocha? Haujui senke? Piki boda boda basi bike. Akuja haraka. Sasa wapendwa, wacha tumwalike Wycliffe Musalia Mudavadi. Wapi makofi ya Musalia?
Haya, haya, asante sana. Tafadhali tuweke mabango chini. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi naomba tu kitu kimoja. Hii ndio itakuwa siku ya kutoa earthquake ili Nairobi na Kenya isikie. We want the mega earthquake for William Samoei Ruto. Muko tayari? Zungusha! Sema earthquake! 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 Asante sana.
Nairobi, kwa hiyo earthquake, deep state watapata kizunguzungu, Raila atapata kizunguzungu, Uhuru atapata kizunguzungu, Matiang'i atapata kizunguzungu, Kibicho atapata kizunguzungu, na Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kesho 9th of August. My fellow Kenyans, ndugu na dada, I have one message. I have one message. Please, you Kenyan, my brother, my sister, let us take the 9th of August as a very serious day. Even when you have a jigsaw puzzle of 1,000 pieces, it will not be complete until the final piece is there. Ruto's victory on the 9th of August, that is next week, will not be complete until every vote has gone to the ballot. I want to plead and to request every individual Kenyan, tafadhali jitokeze kwa wingi. Tunataka tushinde kwa raundi ya kwanza. Tunataka William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Neno langu la pili, mimi nataka niseme to Mr. Raila, our good friend, this time that you're talking of a new handshake, on what basis is that handshake anchored? The other handshake was not based on what you're trying to put on the table. The other handshake was coated with an illegal swearing-in ceremony. The other handshake has brought in a lot of blackmail. If there's going to be a handshake, Mr. Raila, for heaven's sake, this time, let this handshake be based on genuine acceptance that William Ruto has become the President of the Republic of Kenya. Tunaelewana kabisa? Tuko pamoja? Kwa sababu ya masaa, sitaki kuongea kupita hapo. Mimi nawaomba tu mjitokeze. Na kwa dakika yangu ya mwisho, Bishop Margaret Wanjiru, tafadhali kuja hapa. Mama Miradi, tafadhali kuja hapa. Na Johnson Sakaja, kuja hapa. Na ndugu yangu Weta, njoo hapa. Mimi nataka tu kwa niaba ya ndugu yangu, mimi na tunasimama hapa, tunaambia Wakenya ambao wanaishi Nairobi na wanaishi kwengine kwamba hapa Nairobi, kama wewe unajua mundu humundu, kama wewe ni mundu humundu, tunawaomba msaidie hawa waingie kama viongozi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa nitachukua fursa hii na mimi nimkaribishe Gachagua Rigathi ambaye ndio deputy captain. Karibu.
Asanti. Nairobi hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Ndio tumefika kikomo ya kampeni yetu, na kwa niaba ya kiongozi wetu William Ruto na timu yetu yote, tukichukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambaye tumesaidiana katika kampeni ambayo imekuwa ngumu. Tumetembea Kenya nzima, wale wote ambayo wamechangia katika hii safari, kwa niaba ya kiongozi wetu na sisi zote tunasema asante. Ile imebaki sasa ni kila Mkenya atayarishe kitambulisho yake, aichunge vizuri, aamuke mapema, aende apige kura. Na tungetaka pia kuomba vijana wetu, tuombe vijana wetu wasikubali ile mpango ya machifu ya kununua vitambulisho yao. Vijana, tunaomba nyinyi msiuze kesho yenu. Kwa hivyo pia tungetaka kuambia machifu wale wanalalamika kwetu, wale ma assistant county commissioner wanalalamika ya kwamba wanatishwa na Fred Matiang'i na Karanja Kibicho waingilie siasa na hawataki. Tuwaambie hao wasitishwe, kwa sababu the Civil Service Code of Regulation inasema ya kwamba ndio hatua yote ichukuliwe kwako, lazima upatiwe show cause letter na upatiwe siku 14 ya kujibu. Hata hiyo barua ikiandikwa Jumatatu, by the time utajibu, Karanja Kibicho na Fred Matiang'i watakuwa wameenda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tungetaka kuambia machief na wale civil servants who are opposed to what is going on to stay put and not to agree to be intimidated. Kwa hivyo tungetaka kuuliza Wakenya wote ya kwamba siku ya Jumanne ni siku ya maana sana kukomboa Kenya kiuchumi, na ni jukumu lako ukuje upige kura, kwa sababu hata ukimpenda William Ruto, hata ukipenda mabadiliko na ukose kupiga kura, hutakuwa umejisaidia. Kwa hivyo huu ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi wa Kenya, na kwa sababu ya masaa, bila kupoteza wakati, kwa heshima kubwa ningetaka mjitayarishe tumkaribishe Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, akuje atoe taarifa yake. Karibu Bwana.
Twende. Sikusikie. Aha, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, sijakusikia wala watoto wake kuombaomba mikate. Nairobi, Mungu ni nani?
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu.
Ni nani?
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu.
Akifanya nini? Akiongea, Yesu ameongea. Weka mikono yako juu,
Kila kitu Baba ameahidi na
inua mikono yako juu kwa ajili ya Yesu, atatenda kwa wakati wake. Yoyo, ninamuita Bwana wa amani, yeah. Ninamuita mfalme wa amani, Bwana. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani. Tumwambie ni uwezo gani?
uwezo gani unaompinga Yesu?
Uwezo gani?
Uwezo gani?
Uwezo gani? Wapi nduru kwa Yesu? Weka mikono juu twende. Wewe ni nani? Inua kitambaa chako twende. Wewe ni nani? Kwa yote umetutendea, eh. Nasema wewe ni mwema. Tunaimba mfalme wa amani, eh. Wewe ni mwema. Wapi nduru ya wana Nairobi? Mwangalie jirani, mwambie usilie, usilie, usilie tena. Yes. Usilie, usilie, usilie wewe. Usilie, Bwana anakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Inua kitambaa, sijaona juu. Inua bendera yako juu. Inua, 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 inua. Twende hivi, twende. Wapi nduru kwa Yesu?
Aya, aya, Nairobi hamjambo, Nairobi hamjambo, Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Nairobi, assalamu alaikum. Harambee. Harambee. Ehe. Nairobi mumeamua ama hamjaamua? Nairobi mumeamua ama hamjaamua? Nairobi mumesema ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Nairobi mumesema ni kuzimia ama ni UDA? Hebu nione wale wanasema ni UDA, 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 UDA. Ala, yaani mambo imefika hapo. Ndugu zangu watu wa Nairobi, ndugu zangu watu wa Nairobi, Kanairo, mimi nasimama hapa mbele yenu. Tafadhali tuweke mabango chini, chini. Watu wa Nairobi, mimi nasimama hapa mbele yenu nikimshukuru Mungu kwa sababu mimi kufika hapa leo, eti tunamaliza campaign siku ya leo, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Jameni, wale walisema hatuwezi kufika 2022, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni tumefika 2022. Walisema hatutakuwa ballot, tuko kwa ballot, hatuko kwa ballot. Si Mungu ni wa ajabu jameni? Si Mungu ni wa ajabu? Mimi nasimama hapa kuwaambia ndugu zetu wa Kenya na watu wa Nairobi kwamba Kenya hii siyo ya watu wachache. Kenya hii siyo ya deep state na system. Kenya hii ni ya Wakenya wote chini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio mimi nasimama hapa to say with confidence that today we are witnessing history. That they said we will not be here in 2022. We are here in 2022. They said we will not be in the ballot, but we are today in the ballot. And I want to tell the people of Kenya, and I want to tell the people of Nairobi, we will overcome. Enough is enough, and freedom is coming. On Tuesday, the people of Kenya will prevail over the deep state. The people of Kenya will prevail over the system, and we are going to have a nation that leaves no Kenyan behind. I want to tell you, the great people of Kenya, I want to tell you, the people of Nairobi, they said this was a constitutional moment. We told them no, this is an economic moment. They told us it is about changing the constitution. We told them no, it is about changing the economy. They told us it is about sharing positions. We told them no, it is about creating jobs for the young people of our nation. They told us it is about sharing power amongst those in power and those who can access power. We told them no, it is about the empowerment of Mama Mboga, the empowerment of the border border gentleman, the empowerment of the hustlers, the empowerment of the ordinary citizen. It is not about sharing power. They told us it is about leaders. We told them it's about the people. We told them it is about the people. We will tell them it is about the people. And on Tuesday, it is going to be about the people. Tunaelewana jameni? Tunaelewana jameni? And that is why I stand on this podium today to tell the people of Kenya they should not be afraid. There is a God in heaven who is going to make sure Tuesday the will of God is going to happen, that we will prevail over the deep state. The deep state will not stop us. The system will not stop us. The powerful will not stop us. This is going to be the culmination that the people of Kenya are supreme. It is the people who hire and fire governments, and we will prove them on Tuesday that it is the people of Kenya who will make the decision to take Kenya forward. Wakenya muko jameni? Wakenya muko? And let me tell you, the great people of Nairobi, let me tell you, the people of Kenya, on Tuesday, the choice is as clear as day is from night. On Tuesday, you will be choosing between the team that has a plan about the future of our country and the team that will tell you many stories about the past and what happened in the past. I want to tell you, the people of Nairobi, as I tell every Kenyan, to choose the future, to choose the team, to choose the leader that has a plan for the future of our country. And we are saying here in Nyayo Stadium, as we make our final statement, that on Tuesday you will be choosing a plan that will reduce the cost of living so that every citizen, the 50 million of us, can afford a decent meal, can afford a decent house, and every one of us can be able to take their children to school. We are committing that we are going to bring down the cost of living. Many Kenyans are living below the poverty line. We have the plan to grow more food. We have the plan on subsidized fertilizer. We have the plan on subsidized seeds. We have the plan on irrigation. And that is the Kenya Kwanza plan. Tuko pamoja, tuko pamoja jameni. Tuko pamoja. I want to tell the young people of our country, you will not trek the streets again. You will not wander in our markets again. We have a Marshall Plan on youth employment. We will deploy every year 200 billion Kenya shillings so that we can raise our textile industry, our leather industry, our wood industry in agro-processing, in value addition, in manufacturing, in housing, so that we can create opportunities, we can create jobs for millions of young people today who are out of school, out of college, yet they have degrees and diplomas and certificates, yet they are meaningless because they have no opportunities in a country they call home. And that is why the young people of our country, vijana muko, vijana wa Nairobi muko, vijana wa Kenya muko. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, makinikeni, kwa sababu unaenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne ijayo. Usipige kura kiholela, makinika, piga kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa lako la Kenya, kijana wa taifa letu la Kenya. Vijana muko? Hebu nione vijana wa Kenya ambao wanasema tuko, tuko, tuko. Nawaambia ndugu zetu wa Kenya, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na Hustler Fund ambayo itamuwezesha kila Mkenya, mama mboga akiweko, mtu wa saluni akiweko, jamaa wa bodaboda akiweko, katika ile mpango yetu, ili unaweza kupata pesa ya kuinua biashara yako. Hamutasumbuliwa tena na mashailo, hamutahangaishwa tena na Fuliza. Mutakuwa na pesa ya serikali ya kuinua biashara zenu, pesa ambayo haitakuwa na riba, pesa ambayo hautaitishwa security. Wewe bora wewe ni mwanachama wa SACCO, bora wewe ni mwanachama wa kikundi, Bora wewe ni mwanachama wa cooperative, utapata pesa ya serikali bilioni 50 ambayo tutatumia kuinua biashara ya kila Mkenya ili tuweze kufukuza umaskini pale mashinani katika mpango yetu ya bottom up, bottom up, bottom, bottom, bottom. Hebu nione wangwana wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana, tuko pamoja. Pia tunawaambia hamutauza mali yenu tena kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tumekubaliana tutakuwa na bima ya afya ambayo itajumuisha Wakenya wote na kila Mkenya ataweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya na kujumuisha Wakenya wote katika taifa letu la Kenya. Wakenya mko? Tunaelewana? Tunaelewana? And we want to promise you, the great people of Kenya, that your money will not get lost, that your money will not be stolen, that corruption will not eat your future, that corruption will not destroy your plans. We are the only team that has a plan on fighting corruption. We are the only team that can dare fight state capture. Our competitors are rhetorical about the fight against corruption. In fact, the handshake problem, the problem with the handshake is that it created a system that enabled state capture, that made it possible and easy for corruption to thrive in our country. A system that has caused those in the executive and those in the opposition to work together against the people of Kenya. And that is why money that was meant for sick people in COVID was stolen at KEMSA by the collusion of those in government and those in the opposition. And they told us that they were going to investigate in 21 days and people will be put behind bars and they will be made to answer. Today, it is 3 years since the money in KEMSA was stolen. I want to ask my worthy competitor, your fellows, your friends, your acquaintances, family members, your compatriots, as are the people who stole money in KEMSA. You cannot give us a lecture on matters corruption until you tell us when the people in KEMSA will be taken to court. Let me tell you, we will not have a system where the leader of the opposition runs a laundry to clean people who have stolen from counties and have stolen from the people of Kenya. We will have a system that makes sure that we run an accountable system. And I want to promise the people of Kenya, we have the plan on how to make sure that the criminal justice system is given not just constitutional independence, but it is also given financial independence so that our criminal justice system can go after everybody, irrespective of who they are, irrespective of the office they hold, irrespective of the power they wield. And every Kenyan will make sure that their citizens and their resources are safe. The only way we can fight corruption effectively is when we build the institutions that are charged with managing and dealing with matters of theft, matters of corruption. And that is what the Kenya Kwanza plan has in store for the people of Kenya. Our competitors talk about corruption. We have a plan on how to fight corruption. We have a plan on how to build the institutions that will deal with corruption firmly, decisively, and with finality. I want to commit to the people of Kenya that we will make sure that our courts are not only independent, but they have financial independence, which they have never had For the last 50 years of our independence because it was convenient to control the judiciary using the resources that they have. I want to commit to the people of Kenya that in the Kenya Kwanza plan, and in fact it is the only plan that has the potential to fight corruption, we are going to move the fight against corruption from being a political tool to being a constitutional fight against any corrupt person, irrespective of the office they occupy or the power they wield. And let me say in conclusion, this election, the good people of Kenya, it is obvious, it is clear, we can see the horizon that this election is done, that this election is done, that the people of Kenya have finally made a decision not to go backwards, but a decision to go forwards. And I want to promise you that your trust in me and in the Kenya Kwanza team, we will not let you down. We will make sure that our commitments, which we have signed in our charters, will be fulfilled one by one. Hold us to account. Hold the charters. We will hold the charters as a performance contract and evaluate our performance 5 years from today. Watu wa Kenya tunaelewana jameni? Ndugu zangu watu wa Kanairo tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, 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 tunakubaliana. I want to promise the people of Kenya that I will not participate in anything that undermines the Constitution of Kenya. I will not participate in anything that brings confusion between the separation of powers, between the accountability of any government. And even if it will be necessary for us to agree on certain things, I will never participate in agreeing to undermine the Constitution of Kenya. And let me commit that on 9th, when the people of Kenya make their decision as Kenya Kwanza, we will respect the decision of the people of Kenya because we are Democrats. We believe in institutions and we believe that a peaceful Kenya is good for everybody, irrespective of where, on which side of government they are, or irrespective of what religion or what color or what community they come from. We believe peace is at the heart of the development of any country. I am asking every Kenyan, wherever you are, to make sure that you play your part in making sure we have a peaceful election on 9th of August and a peaceful transition going forward to the Kenya Kwanza government. And I want to promise our friends, our worthy competitors, that we will respect the Constitution. We know that you will have roles to play. We will not compromise your opportunity, your mandate to run the responsibilities given to you by the Constitution. We will respect the Constitution. We are people who believe in constitutionalism. We are people who believe in the rule of law. And I want to ask my worthy brother on the other side that when Tuesday is done, we will have a cup of tea and we will agree which role you are going to play as the leader of the opposition. And I want to commit that I love this country so much that I will not participate in anything that undermines the constitution of our motherland. That is how much I love the people and I love my country, the Kenya that we all belong. And I want to ask our competitors to be measured in whatever steps that they will take. We want to agree so that Kenya can move forward. Tumekubaliana jameni? I want to tell my brother President Uhuru Kenyatta, My good brother, we worked together. We achieved much together. But as fate would have it, you chose a different path. And I wish you well as you go to retirement. I am very confident that this country will move forward. I am very confident that you know my capacity. I do not want you to fear. You have nothing to fear because I will respect the foundation you built. I will respect the things we did together, but I will build on that foundation. And my friend, it is going to be phenomenal. I know you know that it is going to be phenomenal. You don't have to worry that I might do better than you have done. It is our country we are trying to build. You have no fear. Just trust the people of Kenya to make the choice on the 9th of August. And Kenya is going to be well. I want to ask every Kenyan, please, don't agree to be compromised. Don't agree to compromise the future of your children. Don't sell your birthright. Don't sell your vote. Go vote for the leadership that has a plan to take your family, to take you, your family, and your country into the future. Wakenya tumekubaliana jameni? Kanairo tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Mnakubali tutapiga kura ya amani? Tutapiga kura ya amani pale Tuesday, pale Tuesday. Na baada ya wiki mbili hivi tutarudi hapa tena, ama tutarudi Kasarani, twende tufanye inauguration, ndio tuanze safari ya kupanga mambo ya taifa letu la Kenya pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali tutatengeneza itaunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka pande zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu tuko katika taifa hii kwa sababu ni mpango na ni mapenzi ya Mungu. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi na timu yetu ya Kenya Kwanza tutasimama imara kutetea katiba ya taifa letu la Kenya, kutetea haki ya kila Mkenya na kupanga vile kila Mkenya hataachwa nyuma wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele. We want a nation that is going to leave nobody behind. Tumekubaliana jameni? Harambee! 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 Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nimemwambia rafiki yangu Bwana Kitendawili ya kwamba mimi niko tayari kukunywa na yeye chai baada ya Tuesday, lakini mambo ambayo sitafanya ni yale yalifanyika miaka 5 iliyopita, mambo ya kuchanganya upinzani na serikali na kutengeneza kitu ambayo Wakenya hawaijui, ya kuhujumu katiba ya Kenya na kulete uhasama na kulete vurugu, hiyo mimi sitafanya. Chai tutakunywa, lakini my friend, kwa sababu sisi ni Wakenya na sisi ni mandugu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hebu nione jameni, nione, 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 nione. Wakenya, sisi tunajiweka mbele yenu tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne ijayo, tuko mbele yenu, tunawaamini, tunawahitaji na tunaomba kura zenu Wakenya wote mahali popote mlipo. Mtatupatia kura zenu jameni? Naomba kwa unyenyekevu kura zenu Wakenya mahali popote mlipo. Huyu hasla anaomba kura zenu Wakenya mahali popote mlipo. Mtanipatia kura zenu jameni? Mtaniombea? Mtaniombea? Mtaombea taifa letu? Mtaombea timu Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema watatuombea jameni. Mtaombea amani ya taifa letu la Kenya? Mtaombea rais wetu mwenye anaondoka, na mtatuombea sisi wote. Asanteni sana. Mungu awabariki na ninawapenda sana. Thank you very much.
Haya, hii timu yetu ya Nairobi jameni, timu Sakaja. Sakaja mtampatia kura awe gavana wetu, na huyu mama Margaret Wanjiru atakuwa seneta wetu, na mama Miradi je, huyu ndio mama wetu wa kaunti, Millicent Nyaboke Omanga. Tuko pamoja na timu yetu ya Nairobi, wabunge wa UDA, wabunge wa Kenya Kwanza, magavana wa MCA wa Kenya Kwanza, mtatupatia hao wote. Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Asanteni sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana. May the good Lord bless you, the great people of Kenya and the great people of Nairobi. Thank you very much. God bless you.
Haya, kabla ya maombi, Your Excellency, kuna zawadi imetengenezwa na Hustler hapa Nairobi. Huyo Hustler ametengeneza hiyo, aje juu. Iko na wewe umeshika Biblia kwa sababu tunajua utaenda kuapishwa. Ipindue. You should see it from the front, Your Excellency. There's a very nice photo. Huyo Hustler ndo huyu. Asante sana. Acha tuwe na maombi.
Hold this for me, please. Tuombe, tuombe tafadhali. Tuombe, tufunge na maombi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa mkutano ambao wa amani tumekuwa nao siku ya leo. Tunakushukuru kwa viongozi wetu wote ambao wamekusanyika hapa leo na wameomba kura. Tunajua Mwenyezi Mungu utatuelekeza kule ambako tutapata amani na pia kule ambako kila Mkenya atafaidika na kuwa na maisha bora. Tunaombea rais wetu mtarajiwa wa tano na kikundi chake, kikosi chake chote ambao wanakuja kutumikia, kwamba uwaongoze kwa ujasiri. Tusiwe na uongozi dhaifu tena kama vile tumekuwa. Uondoe nchi hii katika mateso yote ambayo tumewekwa na uongozi mbaya. Na vile tunakusanyika siku ya leo, Wakenya wote wameamua kwamba kura hii itakuwa ni ya amani na itakuwa ni kura ya kututoa katika amepitia. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Mungu awabariki wote kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako. Napenda za kwangu, we shughulika na kwako. Mimi sipangwi, sipangwi, mimi sipangwi, sipangwi, mimi sipangwi.
Pendeza. Ngeno jina tetemesha. Andi Susana Kenya unapendeza. Kika jina tetemesha. Ango Kabogo Kenya unapendeza. William jina tetemesha. Ango Nyoro Kenya unapendeza. Ndindi jina tetemesha.